Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa Mangulingwa TV. Tunaendelea tena na masomo yetu mazuri kabisa kutokana na tiba za asili, lakini pia kutokana na mitishamba, lakini pia kutokana na visomo mbalimbali, kutokana na dua tofauti tofauti, dua ambazo ni fupi, lakini pia na dua ambazo ni ndefu. Insha Allah, apendapo Allah subhanahu wa ta'ala, tutazileta katika siku za usoni insha Allah. Sasa basi, leo tumekuletea ni somo zuri kabisa kutokana na somo hili ambalo ni fadhila za tasbih, tahmid, tahlil na takbir. Sasa katika somo letu la kwanza leo tutazungumzia na fadhila ya kusema tasbih, sawa, au fadhila za tasbih, kwa maana kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha vipi kutokana na hii tasbih tunapokuwa tunaisema au tunapokuwa tunapoisoma. Awali yetu ni kuombe kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, bonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana ndugu yangu. Ndugu yangu Muislam na hata sio Muislam, tupo hapa tunaelezea fadhila hizi ili upate kujua nini maana ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumtaja na kumtukuza, lakini pia katika kuonesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana maneno anayoyapenda sana kuyasikia na anapenda sana ayasikie maneno hayo kutoka kwako wewe, kwangu mimi na mwingine yule. Maneno haya unapokuwa unamtaja Mwenyezi Mungu katika maneno ya dizini hii, basi Mwenyezi Mungu huwa anafurahi sana. Hivi nikuulize swali, unajua Mwenyezi Mungu akifurahi sana kutoka maneno yako mazuri unayozungumza, nini atachokupa? Ya kwamba Mwenyezi Mungu insha Allah atakuridhia. Na Mwenyezi Mungu anapokuridhia, nini atachokupa? Insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa kama vile unavyotaka na zaidi ya vile unavyotaka. Sasa basi, leo tunakuletea fadhila za tasbih, tahmid na tahlil na takbir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliwahi kusema kwamba mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi, mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Maana ya neno hili ni kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zote njema ni za kwake. Mwenye kusema hili neno kwa kila siku akawa anasoma mara 100, basi mtu huyu akisema kwa siku moja tu mara 100 atafutiwa madhambi yake, hata kama hayo madhambi yalikuwa mfano wa povu la bahari. Mwenye kusema tu subhanallahi wa bihamdihi, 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 akawa anavuta uradi huu kwa kila siku, anavuta uradi huu mara 100. Basi kila anavyosoma vile mara 100, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu atafutiwa madhambi yake, hata kama madhambi hayo yalikuwa makubwa sana, basi haya yatakuwa sana sawa na mfano wa povu la bahari. Unajua povu la bahari lipo vipi? Bahari inaweza kuwa imechafuka, bahari ambayo mawimbi makubwa kweli kweli, mapovu yake makubwa zaidi kama mlima, lakini mwisho wa siku haya mawimbi baada ya sekunde inakuwa ni sawa sawa kabisa, povu lishaondoka sawa sawa, kwamba hakuna chochote kile. Kwa wenye kusafiri baharini watakuwa washanielewa sawa. Lakini pia kuna jambo kubwa sana ambalo nataka niwafundishe leo. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsabihi Mwenyezi Mungu? Hiyo kusema tu subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Mimi nimesema mara tatu hapa. Sasa utakuwa unazihesabu mara 100. Utazihesabu vipi mara 100 hizo subhanallahi wa bihamdihi? Tumfuate Mtume alivyotufundisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba, na hii ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, amesema nimemuona Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anahesabu kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa mkono wake wa kulia. Sahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anayefahamika kwa jina la Abdullah bin Amru radhiyallahu anhu amesema, nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahesabu katika kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa mkono wake wa kulia. Sawa? Mtume Muhammad alikuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu kupitia mkono wake wa kulia, kwa maana kwamba kama mara 100 hichi kiganja cha mkono wa kulia kuna hizi zipartition tatu tatu kwa kila kidole, hizi ambazo zimegawanyika mara tatu tatu. Sasa hizi ndizo alizokuwa anatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zipo tatu tatu, fanya kila tatu katika mkono una vidole vitano. Kwa kila tatu ukienda katika kiganja kidole kidogo hichi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, inakuwa mara tatu. Ukienda mara mbili kwa kiganja kidole kidogo kidogo itakuwa mara sita. Ukienda mara mbili nyingine kiganja kidogo kinachofuata itakuwa mara 12. Ukienda mara mbili, yani subhanallah wa bihamdihi mara tatu ya kwanza, mara tatu ya pili itakuwa mara mbili, sita nyingine itakuwa 18. Ukienda mara mbili tena itakuwa mara 24. Ukienda mara mbili nyingine katika kidole kikubwa itakuwa mara 30. Asafanya mzunguko huu mara tatu, afu mara mwisho ahitimisha kwa kusema tena subhanallahi bihamdihi mara 10, itakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye amesema subhanallahi bihamdihi mara 100. Na kusema hivi subhanallahi bihamdihi kuna faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ya kwamba mwenye kusoma au kusema neno hili ambalo ni tasbihihi subhanallahi wa bihamdihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake huyo mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama madhambi yake ni makubwa kiasi gani, basi haya madhambi yatakuwa sawa sawa na povu la bahari, povu ambalo ndani ya sekunde lishaporomoka imekuwa bahari ya kawaida tu. Sasa basi usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tusikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi katika ile hali ambayo ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hivi adhkari ambazo tunafundishwa ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kuifanya kazi, na ni vitu ambavyo ni vyepesi sana kuvizungumza, na ni vitu ambavyo tukidumu navyo vinakuwa ni vitu ambavyo ni vizuri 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 kweli kweli. Mwenyezi Mungu atujalie kheri insha Allah. Somo linalofuata tutakuja kuelezea tahmid, na insha Allah kabla ya subscribe usahau kusubscribe. Ahsante. Jina langu naitwa Alhabib Mangulingwa. Ahsante sana.